Omari Mwinyi hoye! Omari Mwinyi hoye! Seneta Faki hoye! Abdulswamad hoye! Mama Mishi Mboko hoye! Basi mimi nitakuwa mchache wa mazungumzo kwa sababu hapa sisi ni nyumbani. Leo kumekuja wageni kushangilia harusi yetu. Kwanza nipatieni two term ya Mheshimiwa Rais. Nipeni two term, nipeni two term ya Mheshimiwa Ruto. Asante sana. Hawa ndugu wote wako hapa. Wako hapa si kwa sababu ya fitina. Wako hapa kuchangia fedha ili nyinyi mujiendeleze wenyewe. Wengine wanakuja hapa wakileta fitina, wanaleta chuki, wanaleta ukabila. Hata ukiondoka kwa mikutano yao wewe una hasira. Lakini hapa hata ukiondoka hapa utakuwa na furaha kwa sababu utakuwa fedha ziko kibundoni mwako. Ni furaha si furaha? Ni furaha si furaha? Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa Ruto alipokuwa ameona nchi hii inataka kumwaga damu, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanataka kumwaga damu kwa taifa hili, akaona wacha amwiche ndugu yake Raila Amolo Odinga ili kwa maslaha ya taifa hili, kwa kuamini kwamba hatuna Kenya ingine isipokuwa hii. Ndio mpaka leo kuna amani. Mimi niko chama cha ODM na tuko katika broad-based government kwa sababu ya usalama na amani wa taifa, kwa sababu watu walikuwa wanataka chafua nchi. Ukienda Somalia hapa watu wanauana, ukienda Sudani watu wanauana, ukienda demokrasia ya Kongo watu wanauana. Sisi hatuwezi kupoteza nchi hii mwage damu, kwa sababu atakayepata shida ni mama na watoto na wazee wataumia zaidi. Mnataka nchi ichafuke? Mwataka ichafuke? Mwanangu, kule Kongo watu wamekula paka wao na majibu mpaka wamemaliza kwa sababu ya mchafuko huko. Hivi sasa wanataka kutafunana wenyewe. Kwa hivyo amani ya taifa hili ni muhimu sana na inapitia kupitia kwa Mheshimiwa William Ruto na ndugu yetu Raila Amolo Odinga. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto, sisi shida yetu hapa pwani ni ardhi, ama namna gani? Hiyo ndio shida kubwa. Wacha wengine wanatumia kisiasa, lakini shida kubwa katika ardhi, tatizo la pwani ni ardhi. Na sisi, mimi mwenyewe nimekaa chini na Mheshimiwa William Ruto na akakubali, akasema kwamba atatenga fedha maardhi zinunuliwe, na hasa sana Kisauni na hata sehemu zingine. Na tukakubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba hakuna nyumba itavunjwa. Nataka mseme, iko nyumba imevunjwa Kisauni? Iko nyumba imevunjwa Kisauni? Kwa hivyo huyu ndio mtu ambaye sisi tutatosha kwenda naye. Mheshimiwa William Ruto ameleta makabila yote pamoja, makubwa madogo. Wacha wale wengine wanaanza kujitenga na makabila yao, wanasema ni makubwa, lakini yeye amechukua hata kabila ndogo ndogo ameziweka pamoja kuhakikisha kwamba tunaunda Kenya moja. Na sisi sasa kama wapwani, hii ndio njia pekee tutakuja kuongoza taifa hili. Kwani nyinyi hamtaki kuongoza? Mwataka kila siku muishilie kwenye mawaziri? Hamutaki kukata keki nyi wenyewe? Hassan Joho hatoshi kuwa rais. Hatoshi kuwa rais, atoke pwani. Tutapitia kupitia through mlango huu wa Mheshimiwa William Ruto. Hiyo ndio njia sisi kama wapwani tutakuja kujikomboa, tukate keki sisi sio watu wakate. Angalia kuhusu Mheshimiwa Rais aliposema kuhusu vitambulisho. Alisema hakuna haja ya vetting kwa sababu sisi ilikuwa twatengwa. Ukienda pale ukisema wewe unaitwa Rashidi, ukiitwa unaambiwa kwanza babu yako cheti chake kiko wapi? Na babu yake na nyanyako na nyanyake. Ukupata pasipoti ni kazi. Lakini wanangu sasa, Mheshimiwa William Ruto alisema hiyo kitu iondolewe. Kama wewe unaitwa Lucas, mimi naitwa Abdalla, sote tupate kitambulisho kama kawaida kama Mkenya. Mnafurahia mfurahii? Mnafurahia mfurahii? Huwezi kuona watu wewe. Wacha nikwambie kitu kimoja. Kiongozi mzuri ni yule anaweka watu wote pamoja. Ukimwona kiongozi anagawanya watu, Huyo muogope kama ukoma, muogope kama ukoma. Kwa hivyo mimi nawaambia, nawahakikishia kwamba njia ya kupitia sisi kufaulu kwetu ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Wangapi wanasema two term? Wangapi wanasema two term? Wangapi wanasema two term? Bedzimba je? Bedzimba je? Mama Zamzam je? Abdul Swamad je? Omari Mwinyi?